Afande, afande.
Ala chini.
Enda chini, enda chini, enda chini afande. Aje bunduki.
Ule mwingine ni kama ako na bunduki mkubwa.
Hilo juu.
Eh.
Au wanakuwa aje na access ya hizi bunduki. Bunduki ni kama rungu huku.
Hey!
Wewe ni nani?
Poa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Ha?
Eh?
Nani?
Wewe ni nani?
Afande.
Kwanza ule anakumulika na panga.
Afande.
Hey, excuse. Mwambie pigwa risasi.
Ai.
We si mchezo. Hapa vile nilikuwa tukiangalia, nimeona ofisa nani? Hawa ofisa Fredi na huyu mwenzake na Dev wamejianika wanatembea. Nikasema kwa roho, nikasema we mmejianika nyinyi, mnajua nyinyi mnaonekana, nyinyi mwaoni, hawa wanawaona. Kidogo nasikia, yaani hata sijamaliza nasikia chini chini, wakalala chini, nikajua we kidogo kidogo mmeona vile hawa wanamwagika mmoja mmoja. Imagine wamejipanga, kila mtu anakuja na bunduki, kila mtu anakuja na bunduki. Alafu Kenya nataka kushukuru sana sana, namshukuru, yani napenda tu mnipatie likes za Dev. Dev anafanya kazi mzuri kwa kukeep an eye for them. Unajua mkiwa kwa mission kuna watu wengine mna focus wote, mnaweka akili yote pamoja, macho iko huko pali pamoja, hakuna anayekuangalia kando yako ama mgongo wako. But Dev akiwa kwa mission hana silaha, lakini anabaki ako na akili na anaangalilia hao watu wengine. Sijui kama mmeona, anawaangalilia. Unaona kama huyu ofisa mwingine alikuwa yatembea, huyu anaenda hiyo side nyingine, baada wameweka huyu kijana chini, yuenda hiyo side nyingine na amefocus upande mmoja, na Dev ashamuonea hiyo side nyingine, wale wako kule wanampoint na panga, waona. Sasa Dev uzuri wake anakuwa anaangalilia watu, anakuwa yani yuko macho macho. Hata ukiangalia hiyo video nyingine ni Dev ndio alikuwa na spot, hata vile gari ilikuja ile Land Cruiser akawaonesha oneni hiyo Land Cruiser nini nini, kidogo kidogo vile walifanya vile, huyo mmoja akasema ona pia hao wengine wanakuja ni kama wamenotice, unaona, anakuwa hajisahau. But kwa upande mwingine inakuwaga saa zingine wamefocus kwa mtu wote, si vizuri muweke migongo side moja, ni vizuri muangaliane. Unaambia mwenzako uniangalie mgongo wangu na mimi nikuangalie mgongo wako, msikuwe mnaangalia wote the same side. Ni vizuri muangaliane. Mkiwa kama vile wako hivyo, kama mmeshika mhalifu, huyu ana concentrate kwa mhalifu, inafaa sasa huyu mtu mwingine naye aangalie kuangalia hiyo, awaangalilie mgongo wakati ofisa anadili na huyo mhalifu, kuliko wote macho ikuwe pale, migongo imeangalia upande mmoja, wanaweza watokea nyuma. Sasa ni vizuri mkiangalia hata tu kwa maisha. Once mmesimama mahali mmekutana na mwenzako mnaongea, ni kwa barabara, ni vizuri mnaangaliana, ama kuna kitu mna nini, mnajua hapa mahali ni hatari, mnaambiana niangalie kwa mgongo na mimi nikuangalie mgongo yako. Msikuwe mnaangalia upande mmoja, kwa sababu wote mtaona kile kinacho yani mtafumaniwa na nyuma. Ni vizuri unaangalia mwenzako upande wake. Kama Dave vile anafanya hii kazi, anafanya vizuri, hana nini silaha yoyote, lakini ana try kuangalilia mgongo, kuangalia what is happening around them, kwa sababu hao wanakuwa wamefocus kwa huyo mtu mhalifu wako naye. Hiyo ndio nimefurahia nayo. And then communication ni kitu ya muhimu sana, because where there is no communication, there is no information. Where there is no information, there is no understanding. Sasa wakicommunicate ingekuwa ikuwe vizuri, pia director akuwe na mic, ofisa vile wako hivi hivi, huyo mwingine awe na mic yake, kila mtu awe na mic, ndio iwe rahisi kwa director pia akiona. Pia director awe kama Dave, ajaribu kuwasaidia, kwa sababu director mostly ndio macho yetu. So unaona hata wakati director akiwa ana shoot kitu, unatamani unasema I wish angesongeza tu kamera kidogo tu hivi tuone, unaona? Haya. Sasa ni vizuri vile, si unaona yeye ndio macho yetu, na ndio vizuri awe macho ya wale ambao ako na wao hapo. Akiona kitu awaambie, wajua akiona mic anaweza wa signal pole pole, kwa sababu akiwa hana, akisema na mdomo inaweza kuwa too late, wale wakamwattack waseme unanisema, waende kwa yeye, unaona? So ni vizuri pia yeye akwe na mic, wana communicate, awe anaweza communicate akiona kitu. Kama mmeona vile Dev amefumaniwa, director ameona na hajasema, Lakini huyo mtu amemfikia Dev na machinery kwa kifua tayari, ile ilikuwa ni hapa kwa hapa. Dev akasonga nyuma akakimbilia Officer Charles, umeona? But communication ni kitu muhimu sana mkienda kwa mission kama hiyo. Communication is very very important. Communicate, ambiana, kwa sababu unakuta directors wengine wanaona mtu vile anavyokukujia au ameconcentrate tu kwa camera, they don't communicate. Na as I said, communication, where there is no communication there is no information, where there is no information no understanding. Unaona, akicommunicate and huyo atakuwa informed, na akishakuwa informed ana understand, anajua what to do. Sasa ndio hiyo ndio nimeona hiyo Dev anang'ang'ana vizuri kwa kuwaangalilia hapo, hiyo ndio nimefurahishwa nayo. And then sasa si unaona vile hawa yani wavulana wamejaa na hii machinery na hii mission mwanzo haikuwa hivi. Ilifika mahali vile Chorea aliona hata najua niko sure tangia Chorea alianza hii mission yake, hii mambo yake ya kufanya fanya haya mambo yake, hawajakuwa wamejihami hivi, ni mavisu tu wako nayo na hiyo mavigongo vya Wamasai hivyo. Lakini tangia aliona Dev amefuatilia story yake sana, maofisa wameingia ndani, ndio wakaamua kujipanga. Hiyo siku akiambia Baba Kafue, nataka nilete hata machinery, na Baba Kafue anamwambia yeye leta mpaka zile za silencer zile, unaona. Ndio hiyo siku wakasupply, tukasikia hapo Njagi akisema magari yalileta, na tumeona pia gari ingine ikikuja kule, so hiyo Land Cruiser. Ndio hivyo wanaendelea kujipanga, ambapo tuende mbele turudi nyuma. Hii mission itawezwa na watu hata watano, inafaa iwe wamwagwe military jae hapo, watu wajae hapo, ikiongezeka wakina Freddy wakiwa pale, but kukuwe na jungle green ijae hapo, kwa sababu si mchezo, si mchezo. Na pia pistol hapana, juu si unaona wao wako na machinery yenyewe, Ile machinery yenyewe unaona. Hiyo ndio nimeona watu wangu, tuendelee kuwaombea hawa watu wetu, maana wanafanya kazi mzuri, wanajaribu. Then kitu kingine pia, congratulations kwa Fred, kwa sababu Fred hufanya nini? Akiona, akisense, yeye husema tutoke hapa haraka, tutoke hapa haraka, kwa sababu ni muhimu. Hata mkishika watu, si unaona kama ile wakati wa kina Njagi, Mr. Njagi na Charles walikuwa wakienda kwa hizi area 3 area nini, ilikuwa inakuja inakuwa ngumu zaidi. Kwa sababu ya nini? Wameshika wawili na wako hapo, wamebaki hapo wakizunguka, huyu awaoneshe kwenye wakina Shampe wako, unakuta wengi wamekuja wamewavamia, unaona. Hasa ni vizuri ukipata kama wamepata hivyo, wanatoka haraka ama wanajipanga mapema, vile Charles nini Officer Fred husema tutoke hapa haraka, kwa sababu wako wachache na wale wako wengi, so hakuna haja ya nini, si ndio watu wangu? Hakuna haja muumie, muumizwe na hao watu wengi, si ni sawa? Subscribe kindly, like video kindly, drop a comment vile umeona, na tuendelee kusonga mbele, na nawapenda na Mungu awalinde. Sawa watu wangu, mshinde salama na muwe na happy Easter. May God bless you guys.